Ya kuzungumza na mwananchi, na tutakuwa tukichukua maswali yenu hapa kwa stesheni yetu Radio Jambo. Mwanadada, naona uko tayari na microphone, tuelezee jina lako na utuambie sera zako. Ni nini cha muhimu ambacho utaangazia ukichaguliwa?
Shukran sana. Kwa majina ni Frida Kerubo Keng'ara. Niko independent.
Yes.
Mimi hawa wananchi wenye unaona hapa ndio wamenishika mkono, kisha wakaniweka pale kwa ballot.
Yes.
Sasa kwanza ni shukrani kubwa sana kwa wananchi wa Kibra kwa kunishika mkono na kuniweka kwa ballot. Kama ingekuwa hawa wananchi, singekuwa kwa ballot.
Ndio.
Baadhi ya hayo yangu kubwa ni masomo na kazi.
Yes.
Masomo ni muhimu sana kwa jamii, haswa hapa kwetu Kibra, na kazi lazima. Kuna ile swala ulikuwa unaulizia ya insecurity. Kwa manifesto yangu ukiangalia, kazi kwa vijana ni lazima, biashara kwa wamama ni lazima. Kama si njaa na kodi, hatuwezi kuwa na insecurity issues in Kibra. So ya muhimu kwangu ya kwanza, watu wapate ajira na watu waendelee kufanya biashara.
Yes.
Sasa utapata kama hizi soko zetu tuko na shida kubwa sana. Leo ukiamka utapata kumebomolewa, kesho ukiamka utapata kumechomeka, hujui ni nini inaendelea. Kama mbunge wa Kibra, hizo ndio vitu nitaangazia za kwanza, kwamba biashara iweze kuendelea na watu wapewe ile capital on 0% interest rates, waweze kuanzisha biashara yao na watu watafutiwe kazi. Ile kitu ninaangalia na haijawahi fanyika, kuna ile inaitwa subsidy. Sasa kama hawa vijana wenye wako hapa, tunaongea na employer, tunalipa 50% na yeye analipa 50%, ndio tuweze kuondoa unemployment.
Okay. Yes.
So tukifanya hivyo, kila mtu atapata kibarua ya kujisimamia na mtu ataweza kujinunulia chakula. So tukiangazia hayo, utapata tumepatia watu local jobs na zimekuwa created through that subsidy, waweze kujipatia ajira na pa kushikilia.
Okay.
Kitu kingine ukiangalia, kuna tourism exploitation hapa Kibra. Utapata watalii ni wengi huku, but vile wataingia utapata kuna ma NGO mingi. Vile nilikuwa nasema mimi ni dhahabu ya Kibra.
Okay.
Hiyo gold nimeiona. Kuna dhahabu mingi sana hapa Kibra. Utapata watalii wanakuja na wanatutumia vibaya. Utapata mtu amepatiwa blanketi mbili na hujui hizo blanketi zimetoka wapi.
Yeah.
So mimi yangu kubwa pia
Microphone yake inafanya? Sauti yako iko chini sana.
ni kukomesha hiyo tourism exploitation hapa Kibra.
Sawa. Yes.
Kuna talanta mingi sana hapa Kibra. Vijana wako, ukiangalia hapa upande yangu ya Woodley, kuna vijana wengi watakuja kucheza hapo.
Yes.
Wenzangu wameongea, hakuna uwanja, hakuna kitu kingine hapa Kibra. Kuna hiyo talanta, we have to nurture the talent to maturity. Kuna zile utapata mtu anasoma akicheza. Kuna zile scholarships. Mimi naangalia mambo na scholarship.
Yes.
Juu saa zingine utapata bursary peke yake haitoshi. Utapatiwa bursary lakini kama mzazi utarudi kwa mfuko kutafuta hela zingine uongezee.
Okay.
Kuna foundation mingi sana zinataka kusaidia, especially kuna hizi third world countries. Kuna wale nimesaidia na wako pale ng'ambo wanasoma.
Yes.
Utaangalia mambo na kazi in terms of skilled men and women. Utapata watu wako wamesoma, wengine hawajasoma. Hawa tutawapeleka wapi? So kuna hizi scholarship. Utapata labda mtu ni mechanic ama mtu kazi yake ni upishi ama ni ususi. Hawa ni watu tunafaa kuangalia sana kwa makini. Kumbuka polisi yangu ni masomo na kazi. So ukiweza kufanya hivyo utapata kuna zile, mimi ni researcher na nimetembea pale nje, utapata kazi ni mingi sana pale nje, but hawa ku access juu utapata hapa nchini hata kupata passport peke yake ni shida kubwa sana. But mtu akiwa na ile cheti yake na kuna zile nafasi unawaunganisha, at least mtu hata kama ni mwaka ya kwanza aweze kujinunulia kaploti pahali, mwaka ya pili aweze kujijengea nyumba pale.
Okay.
Tukirudi huku kuna hiyo informal settlement kubwa sana. Si kupenda kwa mtu akaishi kwa slum, it's because of that circumstances ndio inamweka pale. Lakini mtu akipata ile yake ya kumulisha tumbo na kulipa kodi, hii tatuo yote tutakuwa tumeisuluhisha.
Okay.
Alafu utapata tuseme sasa kama nikiandaa chenye kinatenganisha hii nyumba ya kwanza na nyumba ya pili ni drainage ama ni sewage. Kabla serikali ikuje imalizie zile nyumba inaendelea kujenga za ku-upgrade slum, Mbona tusiweke pavement hapo juu watu waweze kukanyaga bila uoga, ndio mtu akitoka kwake haanguki ndani ya drainage, tukingoja zile ziendelee kusuluhishwa. Pia kitu ngine inasumbua watu sana, utapata sisi ndio tunaishi kwa slum, but zile nyumba zikijengwa wenye watapatiwa ni watu tofauti kabisa, hata si wana Kibra.
Okay. Ndio.
So hiyo ni kitu ngine inafaa kuangaliwa zaidi.
Haya.
Yeah.
Mwenzako hapo pia naona kuna mwingine mgombeaji, wagombeaji wa Kibra nakwambia ni wengi kutoka kwa kila chama. Kumbuka huko kwa mazungumzo waziwazi na mimi saa Bramwell Mwololo, tuko Toi Primary School tukiangazia masuala. Jina lako na utuambie sera zako ni zipi na nini utapatia kipaumbele. Wengi wanaangazia mambo ya ukosefu wa usalama, flying toilet, majumba, lakini wewe unaangazia nini ukichaguliwa?
Bwana Bramwell Mwololo, nataka kushukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Abdul Kasim wa the New Democrats Party. Mimi approach yangu ni tofauti.
Yes.
Mimi nilianza kufanya kazi na watu wa Kibra kutoka miaka ya 2002.
Ndio.
Mwaka wa 2002 nilianzisha program ya mpira ya wasichana kwa sababu niliona wasichana walikuwa wapewi kipaumbele, kama kulikuwa na ile gender imbalance.
Okay. Yes.
Na ile nilifanya, nilikopi tu kile Mathare Youth Sports Association walikuwa wanafanya Eastlands, nikaleta katika Kibra na nikaanza kucheza na wasichana mpira.
Yes. Ndio.
Kidogo wazazi hawakuwa wanakubali, ikawa na shida sana, lakini wakati timu ya wasichana walipopiga timu ya vijana kidogo watu wakatulia.
Yes.
Ikafika mwezi wa 2006, wale watoto walikuwa wanacheza na wao walikuwa Kibra Primary wakiwa wadogo, wakawa waendi secondary school.
Yes.
Then kuna wakati nika lose my defense, my striking force yote.
Okay.
Walishika mimba wote kwa dakika moja.
Ala?
Walikuwa wanakuja kiwanjani, unamuona anabadilika sura, lakini anabadilika umbo, lakini hujui nini.
Jameni. Yes.
Then hiyo mwaka 2006 nikaamua kuanzisha free secondary school ya wasichana ambayo iko mpaka saa hizi tunavyoongea.
Yes.
Hapo hapo katika hiyo shule tumeweza kupeleka watoto katika university mpaka tunavyoongea kuna mwalimu amefanya degree, alipromise akiwa form 2 atakuja kufundisha, na tayari saa hizi amefanya degree na anafanya masters na ni mwalimu katika hiyo shule.
Yes. Okay.
Hivyo hivyo nikaendelea na mpira na niko na timu ya wasichana saa hizi ambayo inacheza katika Premier League.
Okay.
Tuliingia Premier League last year.
Kwa hivyo sera zako ukichaguliwa ni zipi? Hayo ni mambo umefanya. Sasa tunataka kuangazia kesho ukichaguliwa mbunge.
Naja sera ni nini? Sera ni nini?
Ndio.
Sera ni sisi viongozi, makosa mingi tunafanya, tunafikiria tunajua zaidi ya watu wale tunawawakilisha, lakini akili iko katika hawa watu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Ile muhimu sasa ni tuweze kuwafungulia milango na kuwasikiza, kwa sababu tunavyoongea saa hizi katika Kibra kuna youth groups, kuna women groups, wako na ideas na wako na solutions to their problems.
Yes.
Ile kitu tunafanya kama wa viongozi, we try to think for them, na hapo kidogo tunakosea, lakini tukiwafungulia nafasi na tuwape fursa ya kujieleza, because mara mingi shida ni yao na wanajua shida yao.
Yes. Okay. Kwa hivyo hawa sera utangoja wawaelezee.
Tutakuwa tunaongea na wao. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Okay.
Kitu ya pili, tuna viwanja ambayo tunafaa kutumia, lakini kama saizi hatuwezi zitumia kwa sababu haziko kwa standard.
Okay.
So mimi nikichukua, na ni muda ni mfupi, I will only do two things. Hapo kiwanja kwanza, Calix Woodley Stadium, hiyo si tafadhali, lazima iamke kwa sababu naona vijana wengi wako katika hiyo talanta.
Yeah. Okay.
Hapo tutakuwa tumemaliza crime, tutakuwa tumemaliza idleness ya tembo, tutakuwa tumemaliza vitu mingi. Na pia katika sports, sitawadanganya, sports inalipa, mpira inalipa.
Okay. Kweli.
Tukiwapatia fursa hawa watu watasonga wakienda.
Okay.
So ni vitu tumefanya na tumeona zinafanyika, na kitu vile nasisitiza tena, tuwape hao watu wa Kibra fursa, tuwe tunawasikia, tusiingie katika ofisi tuwafungie milango.
Okay. Mwenzako hapo naona kijana pia wamejiingiza kwa ulingo huu. Utawezana na wazee kwa sababu kampeni itakuwa ni ngumu sana. Jina lako?
Jina langu ni Don Anaklet, kijana mdogo representing Democratic Party DP.
Yes.
Na yangu ni machache sana.
Ndio.
Unajua mimi am an economist na mimi siwezi nikakudanganya kwamba eti tunajaribu kutatua shida yenye kwanza hata bado hatujui.
Yes.
Shida yetu kubwa hapa ni umaskini. Yeah, we are poor. Kibra poverty is the problem. Ukiangalia issue na security, issue na maji, all of it ni story na umaskini. Yangu my agenda ni tatu peke yake ya kutatua hii shida. Kwanza ni elimu, education.
Yes. Yes.
Mimi nimekuwa kwa the technical team ya Mheshimiwa Ken Okoth 2013 na 2017 the late, na mimi naelewa what we need here.
Ndio. Yes.
Education through the bursaries, through raising more funds kuensure kila mtu, kila kijana ameenda shule. In short, yangu ni youth and women centered strategy.
Okay.
Ndio maana mimi nasema youth, mimi nitahakikisha wameenda shule. Hiyo ni one, na ya pili ni kuempower na kuempower wanawake.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaendelea, producer unaweza patia wasikilizaji microphone?
Yeah.
Tunataka waulize maswali. Kama una swali ya kuuliza, we ni mkazi wa Kibra, usiwe wewe ni tourist. Hatutaki ma tourist, tunataka wakazi wa Kibra. Wakazi wa Kibra, inua mkono kama unataka kuuliza swali. Na ujue huko live radio mumpatie fursa azungumze. Swali lako ni lipi?
Habari zenu?
Tuambie jina lako.
Mi naitwa Rael from Kibra Makina. Niko na swali kwa hawa wote. Besides Imran, kati yenu maendeleo huwa sio eti ni ya chama.
Boss. Watu wanapita hapa, tafadhali muangazie.
Maendeleo huwa ni ya kama ni Kibra, ni Kibra yote. Sasa mi nawauliza, sisi tunataka mtu mwenye ataendeleza maendelezo yenye yalikuwa ya mheshimiwa. Kati yenu wote sijaona kwa posta yenu yenye mwenye amesema I'm going to make the goals of Ken Okoth to be successful. Zile projects zenye ameacha, nani amejitokeza na malengo ya kuendeleza?
Okay.
Asante sana.
Haya, mwingine inua mkono juu, tunataka maswali yenu wakazi wa Kibra.
Niko hapa Mwololo.
Tuambie jina lako na unatoka wapi?
Naitwa Mondi, natoka Makina. Agent sana wa Mamora. Niko na swali.
Ndio.
Kwa maswali, kuna mheshimiwa mmoja hapo hivyo alisema hatuna cheti.
Mimi si mheshimiwa, mimi ni mtangazaji Sir Bramwell Mololo.
Sio wewe, huyo karibu na wewe.
Kweli.
Rotich. Sijajua jina yake lakini Rotich alisema wengi wetu hatuna cheti. Cheti tunayo na ilhali hatuna kazi, si ndio? Tunatafuta kazi. Kama wewe ulisema hatuna cheti, hiyo ni makosa ulifanya kwa vijana wetu.
Okay.
Alafu ya pili, kuhusiana na pombe ya haramu, pombe si waheshimiwa watasaidia, inaanza kwa jinsi binafsi yako utaamua ni aje.
Kweli, kweli.
Unauliza swali hapo unataka kuwa MP.
That's
Huyu anataka kuwa MCA naona.
hiyo ni kweli.
Swali lako tafadhali.
Hello.
Hiyo ni kweli.
Haya, nyamazeni tusikie swali.
Okay, kwa majina naitwa Kenyatta Adera.
Kumbukeni tuko live kwa Radio Jambo, kwa hivyo ni muhimu sana, na pia tuko live kwa Facebook ya Radio Jambo. Kwa hivyo mpatie fursa mtu aulize swali.
Kwa majina naitwa Kenyatta Adera. Mimi ni mkaaji wa Kibra hapa. Ni swali ya kwanza ningependa kujua kwamba wale wote wamesimama kuwania hiyo kiti ya ubunge Kibra, ni kweli wao wote wako katika orodha ya wapiga kura wa Kibra? Hiyo ndio swali ya kwanza.
Haya, nataka kujua kama mko kwa orodha ya kupiga kura ya Kibra. Haya, nani mwingine anauliza swali? Inua mkono juu.
Kwa majina mimi naitwa Michael Odhiambo Dera. Mimi ni mpiga kura wa Kenyatta Woodley Golf Course. Swali langu lingeenda kwa Mheshimiwa Engineer Butichi. Mheshimiwa Engineer Butichi, in 2017 ulisimama Ikolomani na ukashindwa huko. Ni nini imefanya ukaona Kibra ndio sasa unawezana nayo na ilhali hakuna miradi hata moja ambayo umefanya kwa hii eneo la Kibra, na wewe mwenyewe ni miradi gani umewahi fanya huko Ikolomani? Ni nini nafanya unaona Kibra ndio unaweza?
Okay. Dada yako hapa, mbona unamhepa huyu dema na anainua mkono? Vipi wewe Kimeli?
Mi naitwa Valentine Adhiambo Katwekera, naweza ongea for pombe wa Iramu. Cause naye hata jana naye nilikuwa naona wasichana wadogo naye walikuwa kwa na kunywa pombe, wanavuta bangi, naye nilikuwa kananiuma sana. Na wa polisi naye wazi ongea hiyo. Naye natamani naye mtusaidie, nini mbaya na nyinyi?
Wacheni mama aulize swali. Very good, very good question. Swali lingine. Kimeli, unapatia wanaume na wanawake waulize maswali. Upande ule nyuma hakuna maswali, maswali huku mbele. Kamera,
Mimi ni Nyakwaro Gawa Goose, mkazi wa Kibera.
just go this side.
Nina swali langu.
Swali lako ni lipi?
Swali langu ni hili. Wanafunzi wa vyuo vikuu wanaotoka katika constituency ya Kibera
Wanafunzi wa vyuo vikuu wanatoka Kibera?
wanaotoka Kibera wakiapply bursary wanaambiwa wanapata HELB. So wao wakichaguliwa watasaidia namna gani?
Halo. Kwa majina naitwa Frederick Mutinda Baluto. Mimi ni trader Toi Market. Nataka kuuliza hao waheshimiwa, mkichaguliwa mtafanyaje na wanabiashara wadogo?
Swali la mwisho, chukua swali la mwisho kule.
Iko sawa, wanasema watafanya yenyewe jo.
Wanasema watafanya.
Wanasema watatimiza hizo vitu zenye wanasema. Saa hizi ni tuko na miaka kama 3, hakuna mradi yoyote imeendelea Kibra. Sawa. Mashule zinatengenezwa sikatai, na kuna pia wale wanaumia huku chini.
Wanasema watawainua na
Nani hao wanaumia huku chini? Sema watu ambao wanaumia.
ni wananchi kama mimi tu.
Usiogope, hii ni mazungumzo waziwazi.
Ni wananchi.
Wewe unawakilisha kina nani hao huko chini? Wala nyasi?
Hakuna mambo na wala nyasi, si wote ni binadamu.
Unajua kuna wala nyama na wala nyasi. Sema sisi mahasla.
Sisi mahasla.
Usiogope.
Alafu bado narudi nikisema Mariga lete tu pesa, si tutakula. Kura naye hatutampea.
Okay. Haya. Microphone. Haya, tuna mgombeaji mwingine mmoja wa Kibra. Tuambie maswali nimeyasikia atakuwa anawauliza. Boss. Tumerudi. Chukua microphone. Sio tena.
Mpatie huyo aongee. Mpatie aongee.
Tuendelee. Chukua fursa hii, kumbuka tuko kiwanjani, tuko Toi Primary School hapa Kibra. Tuambie jina lako na sera zako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Isaac Ogongo.
Yeah. Ndio.
Nimezaliwa Lindi, lakini baadaye kidogo tukakuja tukahamia Kichinjio.
Ndio. Okay.
Nikafanya kwa miaka kama 8 pale line 7, na mimi ni mpigaji kura pale Sarang'ombe.
Ndio. Yeah.
Ukiangalia zile ward zote nimezishika.
Ndio.
Mimi kama Isaac, kwanza kabisa niko na organization inaitwa Friends with the Orphans, yenye nilianzisha nikiwa pale shuleni, pale campus.
Okay. Okay.
Tumekuwa tukisaidia mayatima hapa Kibera.
Ndio.
Ile kitu nataka kuiangazia sana ni mambo ya employment.
Ndio. Kamera. Yes.
Ni mambo ya employment.
Yes.
Unapata ya kwamba kuna mashirika yako hapa Kibera.
Ndio.
Wale wamepatiwa kazi pale ni wenye wametoka nje, si wakazi wa Kibera.
Yes. Okay. Okay.
Saa hizi wa Kenya na wana
Watu wa nje ndio wanafanya kazi hapa Kibera.
Kibera wanatuambia kabla tusimame, umetoka wapi?
Yeah. Yeah.
Wamekuwa wakisema Kibra for Kiberians.
Yeah.
Pia sisi tunataka pale zile organizations zikuwe Kibra for Kiberians.
Yes.
Unapata ya kwamba zile organization pale, kama zile benki ziko pale, ni wananchi.
Ndio.
Yule mama ndiye anapeleka pesa pale.
Ndio.
Mbona sasa sisi hatuwezi patiwa kazi pale? Tumeangalia ya kwamba kama wanaweza fanya hivyo, at least 60% ya wale wako employed pale wakuwe ni wana Kibra, basi tutakuwa tunajiendeleza.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya pili ni single mothers wamewachwa nyuma.
Ndio.
Single mothers kuna categories mbili. Kuna wale wanafaa warudi shule, wanaweza rudi shuleni. Mimi nimekuwa mwalimu, najua shida ya wale wanapitia.
Ndio.
Kuna ule mwenye anaweza rudi shuleni, wakati amerudi shuleni anachekwa pale, anakuwa stigmatized, hawezi soma.
Ndio.
Tunataka tujenge special units na tupartner na zile organizations that already zinafanya adult education.
Okay.
Tukuwe na special sectors ambapo wanakuja na watoto wao, wananyonyesha pale, kuna wale wameandikwa kazi pale wa kuangalia hao watoto. Anasoma pale, hana shida yote ya kwamba mtoto wake ako salama. Zaidi ya hayo pia tunataka kushika wale single mothers in terms of kuwapatia business opportunities. Wakati mwingi umesemwa women are not bankable and youths are not bankable. Mimi mwenyewe niko na platform nimekuwa nikifanya kazi na wao, ambapo tumefanya research tukaona ya kwamba how can we make women to be bankable. What do I mean nikisema wako bankable? Saa hizi mwanamke akienda pale kwa benki ama kijana akienda pale kwa benki hawezi patiwa loan juu hana title deed ama hana logbook.
Okay.
Tunataka tuone ya kwamba wenye tunaweza saidia vijana wetu kwa zile platform zenye ziko.
Okay.
Kwa mambo ya education, Ken Okoth amefanya vizuri na bursary ni haki ya kila mtu.
Ndio.
Hawa wagombeaji wote hapa, hata mmoja wao akipatiwa hii kazi ataendeleza zile legacy.
Yes.
Mimi kile ningependa kusema ni zaidi ya hayo, ni nini tunaweza fanya? Mimi kwanza, kuna ile organization nimekuwa nikifanya nayo, kuna program inaitwa Mkaro. Mkaro si Karo jina ya mtu, lakini ni Karo School Fees. Mkaro is a sponsored program. It is a donor program where ambapo ina encourage na ina target poor people ya kwamba wachukue opportunity na ya kwamba wakuwe involve in everything that wanafanya. So unapata ya kwamba ukisave pale, nafanya kwa simu. Ukisave pale kidogo, ukifunguliwa account kwa simu, unaweza register mtoto wako. Ukisave pale kidogo, unapatiwa mara mbili zaidi ya hayo.
Okay.
So ukisave 10 bob, unapata 20 bob, ukiongeza na ile ni 30 bob. Ukianza kufungulia mtoto wako account kama ako class 4, Wakati amefika pale class 8 umekuwa kuna 10,000 umemwekea pale. Hiyo inamaanisha utakuwa na 30,000. Ukiongeza na ile bursary ya 5,000, mtoto ameenda ile shule mzuri yenye unaweza taka aende. Hizo ndo zile vitu zitasaidia watu wetu. Na apart from that,
Mama, tuna record. Haya, maliza.
Na apart from that,
Maliza tafadhali. Malizia. We are live on radio, just finish.
apart from that, kuna wale saizi nimefurahia sana na Wakibra. Nimefurahia sana na wamama.
Yes, unajua opposition lazima, you are in the opposition, you have to be ready for everything. Sabotage zote lazima mzoe. Si nyinyi wanasiasa.
Alafu Bram utanipatia sijaeleza agenda.
Saizi nimefurahia sana. Ukitembea Kibra utapata kuna youth groups, kuna women groups na kuna men group. Ile kazi tunaweza wasaidia zaidi ni kuwasaidia kuregister zile youth groups na zile groups as a company ili waweze kupata zile tenders.
Okay? Okay. Okay.
Kuna tenders kwa zile ofisi za mheshimiwa. Tunataka tuanze na hiyo na zile networks tuko nayo waweze kupata zile tenders na waweze kuziendelea.
Habari tumeipata.
Mimi nasema nikimalizia ile tender, nikiingia kwa ofisi ya mheshimiwa, nikiingia pale kwa ofisi ya mheshimiwa lazima watu wakunywe chai, si ndio?
Yes. Haraka haraka.
Mimi ya tenda ya kwanza nitapatia ni ya kwamba walete chai, wanakazi wa Kibra walete chai pale as a tender.
Ala? Chai tena.
Chai.
Haya. Haya. Dakika moja kila mtu.
Wacha nimalizie.
Kumbuka huko kwa mazungumzo waziwazi. Hii ni station ya Radio Jambo. Tuko Kibera Toi Primary School. Wagombania ambayo wanataka kusimama viti hivi vya kura. Na wakazi wa Kibera, watu ambaye mnawaalika mikutano wanakuja, ndio mnawapatia kura. Ukipatia mtu kura ambaye hakuji kukusikiza, usipige simu kwa redio useme tena huyo jamaa ameweka gari kwa tint. Watu ambao wanakuja kuwasikiza na kuchukua maswali yenu mnawapatia fursa. Kwa dakika moja kila mtu. Wananchi wameuliza masuala ya basari, wameuliza pombe, mmoja ameuliza juu ya stima haramu, na hakuna mmoja amezungumzia mambo ya Nairobi Dam ambayo iko na, nasikia iko na dakika moja.
Asante sana Bramwell. Najihisi sana kama
Haraka haraka, usisikize nje.
najihisi kama haukutupatia nafasi ya kujieleza sera zetu.
Time haipo.
Haipo, lakini nasema kuwa
Nilikupatia nafasi, kila mtu alipata nafasi yake ya kuuza sera.
uliniuliza swali ambalo mwananchi aliuliza, sikuuza sera zangu.
Kwa sababu kura yeye ndiye anapiga.
Yes, mwananchi nilimjibu, lakini nikasema
Haya, dakika yako moja inaenda kuisha.
tulisema hivi Bram, masomo lazima tutaendeleza, kuna empowerment kwa youth, tumekubaliana hiyo, lakini mimi niko na jambo kimoja tu.
Jibu tu maswali ambayo yameulizwa.
Yes.
Tutakupatia fursa kampeni, ukienda kampeni utaeleza wananchi. Leo hatuna muda.
Yes, okay, but lazima ukuwe powerful. Nairobi Dam, hiyo ni kazi ya county government. Lazima tutaweka county government into accountability, wafanye kutengeneza Nairobi Dam, manake hiyo ndio dam ambayo inaonyesha sura ya Nairobi.
Okay?
Miaka 20 iliyopita ilikuwa mahali watu wangeweza kuogelea.
Okay. Dakika moja imekwisha, mpe mama. Kila mtu dakika moja. Tumeulizwa basari, pombe, KPLC na Nairobi Dam. Dakika moja, kila mtu ana dakika moja.
KPLC ni jukumu la serikali na nini county government, lakini pia cartels wako, lakini nataka dialogue ambayo watu watazungumza.
Wanasema kuna macartels ambao wanashikanisha. Very good.
Shirika la Kenya Power tunajua vizuri pia wako na mambo ambayo wanafanya ambayo hayafai, tunaishi ndani ya hizo vijiji.
Okay. Okay.
Jambo lingine, niliingia kwenye shule hapa, mwalimu ambaye alikuja hapa ametupatia essay ya watoto ambao wameandika yale wanataka shuleni. Tukiangalia sanitation ya shule, watoto wamesema choo zao haziko sawa, na issue ya nini security ya shule haiko sawa.
Okay.
Tukiangalia primary section iko na shida. Kwa hivyo nikisema
Jibu tu maswali ambayo yameulizwa kwanza. Kampeni mengine tutapiga. Mpe microphone kila mtu dakika moja. Tuko live kwa radio na TV, kwa hivyo time.
Kwa hivyo issue ya Nairobi Dam itaingia. Mimi ni mama mazingira. Recycling tutafanya na tutashirikiana na watu wa Kibra hapa hapa kufanya hiyo kazi ya Nairobi Dam, kwa sababu ni sisi wenyewe ndio tuliharibu.
Okay.
Haya, dakika 5, kila mtu dakika moja.
Asante Bramwell. Mambo ya bursary.
Yes.
Jambo ambalo wanakibra wanalia kwamba bursary lazima iwe kwa usawa bila kuangalia jina ya mtu, ni haki ya kila mtu.
Yes. Na Nairobi Dam.
Mambo ya insecurity.
Yes.
Insecurity inaletwa because of joblessness.
Yes.
Lakini hizi contracts ambazo zinafanywa ndani ya Kibra, zile serikali na county government inafanya, vijana lazima wawe na stake katika hizo kazi.
Yes. Okay. Okay.
Nairobi Dam, kuna taka mingi katika Nairobi, katika Kibra.
Yes. Yes.
Ikiwa tunaweza kuwa na mpango ya kucollect takataka through tenders ambazo tutapea vijana, na hizo takataka zinapelekwa karibu na Nairobi Dam kule, tunatengeneza ile kitu inaitwa recycling, because ukienda nchi zingine kuna zile recycling plant ambazo zina produce energy.
Yes. Okay, habari tumeipata. Dakika moja.
Naam.
Aya, na mimi nimeongelelea mambo ya Nairobi Dam na niliongelea mambo ya ajira.
Mama Madam, dakika moja. Dam na basari wamezungumzia na tenda.
Mambo ya basari ni yake kila mtu, kila mtu atapata kama mimi ni mbunge wenyu.
Okay.
Ya pili, mambo ya Nairobi Dam nimeongelelea nikapeana example ule msichana alikufa.
Yeah.
Na mimi nikikuja kama MP, mambo ya garbage collection ndio lazima tutatue.
Yes.
Na hapa Kibra hatuna place ya kuweka takataka zetu, na hii ndio wakati tunafaa kuemploy vijana na mambo ya garbage collection, ndio Nairobi Dam yetu ikue proper managed.
Okay. Safi.
Hivyo tu.
Haya, dakika moja.
Kitu cha kwanza tutahakikisha kwamba tunaendelesha ile legacy ya Mheshimiwa Ken Okoth.
Yeah.
Jambo la pili,
Namba zenu tafadhali.
ile pombe haramu, unajua hata wale ambao hawana mapato lazima wajiburudishe, na shida inafanya watu hawawezi afford ile bia, iko expensive.
Yeah. Kweli. Yes.
So lazima tutoe ushuru katika hizo drinks ndio watu waweze kupata kinywaji kama ile waragi ya Uganda.
Yeah. Waragi.
So ndio itaweza ya, unajua hata mtu wa mapato ya chini yeye pia ana haki ya kuburudika. So hawezi kuweka kama ushuru iko juu kwa pombe, watu wa kawaida hawezi afford bia.
Okay. Haya, madam, 1 minute yako.
Jambo lingine, jambo la mwisho, maneno ya drugs, maneno ya drugs.
Dakika moja imeisha.
Lazima tu rehabilitate wale vijana wako kwa drugs na wale wengine lazima tuwatafutie ajira ndio wasiingie katika maneno ya pombe. Alafu vijana tutawapatia screens, wao wanaonyesha mpira, wasichana wanatengeneza chai pale wanauzia katika zile maeneo ambao wanakaa.
Okay. Haya, madam, basari na Nairobi Dam.
Mimi nasema kwa majina bado ni Kerubo Dhahabu ya Kibra on independent ticket.
Yeah.
Ukiangalia vile vijana walikuwa wanasema mambo na kazi, nilikuwa nasema ile subsidiary. Tukiongea na mwajiri analipa 50% because average ya mwana Kibra ni 300 kwa siku.
Okay.
Mfanyikazi alipe 150, tulipe 150 kwa siku.
Yeah.
Tuweze kuendelea. Pia tukiangalia mambo ngine hiyo ya bursary, masomo ni haki kwa kila mtu na bursary ni haki kwa kila mtu.
Dam. Okay. Okay, 1 minute twende.
Ndio maana nimesema hiyo mambo na scholarship.
Tunamalizia. 1 minute.
Nashukuru sana bursary ya Kibra iko transparent, tutaendelea kuiweka transparent vile ilivyo na tuiongeze.
Okay. Nairobi Dam.
Nairobi Dam ni kitu lazima tushughulike na county government, tushirikiane wote na manpower tuko nayo ndani ya Kibra.
Okay.
Tukipata resources tuta
Sawa. Dakika moja.
Asante sana. Kwa majina Dona Naklet, kijana mdogo. Mimi mambo ya Nairobi Dam, that is something that a project that is already written down.
Okay.
Mine is to ensure that it happens. Finally, I started by saying that nilikuwa kwa technical committee team ya Mheshimiwa Ken Okoth. Nataka kuhakikishia mwananchi wa Kibra, kila Kiberian, kwamba eti legacy ya Ken Okoth, Mheshimiwa, on education, women and youth empowerment, hiyo mimi nitahakikisha tumeendeleza pamoja.
Yes. Yeah.
Mimi naomba tushirikiane to ensure legacy ya Mheshimiwa Ken imeendelezwa vizuri. Asante.
Dakika moja.
Solution ya insecurity ni kazi.
Okay.
That is a fact.
Okay.
Saa zile tumeempower watoto wetu, saa zile tumeempower bursary, nimesema ya kwamba ni haki ya kila mtu.
Basari na Nairobi Dam. Okay.
Na kila mtu atapata.
Okay.
But sasa lazima pia tu engage wale pia wako college na wale pia wako university ndio waweze kupata zile bursary.
Okay. Sawa.
Na pia single mothers tuone kama tunaweza increase ile bursary ipate kuwafikia.
Okay.
Kwa Nairobi Dam, ile ni ile tunaweza fanya recycling. Na ile tumefanya recycling inakuwa ni kama an income generating to our youth, venye nilikuwa nasema kule chini.
Okay.
So kuna kitu nilikuwa nimesema about chai.
Nyinyi ndio mnapiga kelele. Sasa anaongea na unapiga kelele.
Wacha niongeze kitu moja about chai. Chenye nilikuwa nimesema about chai ni ya kwamba ni tenda nitapatiana pale kwa ofisi, ambapo watu wetu wataleta chai pale kwa ofisi na wanapata kitu kidogo ya kujiendeleza nao.
Okay. Haya, Mheshimiwa Chai ametumalizia. Asanteni sana waheshimiwa kwa kuja station yetu ya Radio Jambo. Asante sana hapa Toi Primary School. Nawarudisha studio. Asante sana kwa wote ambao wamekuja na wakazi wa Kibra. Mkipiga kura, mchague mtu mnajua. Mkichagua mtu hamjui, habari mtaipata. Asanteni sana. Tunarudi studio.